Yaani hapa tupate nafasi ili tuangalie imetokea wapi.
Ya babu.
Picha hapo ya ushahidi kabisa. Eh, alionewa.
Namjua yeye huyo bosi wangu, yeye ndio kila kitu. Ndio maana nakwambia mimi meneja simjui zaidi.
Ah, utamjua. Yaani wewe ndio atakufuata.
Kalete nani mashine.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ndeshi Masawe, ni mtumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Leo hapa tuko Kaloleni, kama unavyoona hapa ni kwenye lodge au guest ya Monjes. Huyu ni mteja wetu wa huduma ya maji safi na pia maji taka na huduma zetu zote mbili, lakini alishasitishiwa huduma ya maji safi kutokana na deni. Alikuwa na deni kubwa, akasitishiwa huduma. Tulitegemea arudi alipe deni lake aendelee kuwa na mteja, lakini badala ya kufanya hivyo, hiki unachokiona hapa ndicho kitu alichokifanya. Amejiunganishia maji, amechepusha laini nyingine tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa inatumika kwenye mita. Na kama unavyoona kitendo hiki kimefanyika muda mrefu. Maji haya ya wizi ametumia kwa muda mrefu sana. Unavyoona ambavyo hata vijana wanapata kazi kuchimba, kutafuta huo miundombinu. Tumemtafuta mwenyekiti ambaye ndio huyu unayemuona hapa, ameshuhudia, lakini pia tunashukuru jeshi la polisi wamefika mahali hapa nao wameshuhudia. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tunamchukua muhusika tuliyemkuta eneo hili kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Huduma hii amesitishiwa ni muda mrefu zaidi ya miezi 6. Kuna vifungu vya sheria hii ni uhujumu wa mali ya umma, ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo kuna vifungu kabisa, hakuna mtu atatoa adhabu yake kichwani. Vifungu vipo vya sheria ndio vitasimama kumhukumu.
Kwa majina inaitwa Salma Yustus Mangwangi. Tumegundua kwamba hapa kuna uwizi wa maji kwa sababu mteja wetu alikatiwa maji muda mrefu. Kwa hiyo tulikuja kwa ajili ya ukaguzi kuangalia, je, anatumia nini kwa kipindi chote hicho. Sasa wakati tunaendelea na ukaguzi ndipo tukagundua kwamba ana bypass, anatumia maji kinyume na utaratibu.
Na matukio haya katika jiji la Arusha yapoje?
Matukio hayo yapo mengi tu. Tena wateja wakubwa ndio wanaongoza katika haya matukio, wanatumia maji kinyume na utaratibu. Sisi tunawashauri wateja wetu tukiwakatia maji walipe, sio kujiunganishia hivi wanavyofanya, kwa sababu wanatusababishia upotevu wa maji.
Kwa jina anaitwa Alidi Kasim, ni mwenyekiti wa mtaa ambapo ipo hoteli ya Monjes, mtaa wa Kaloleni Mashariki.
Mtaa gani?
Nimepigiwa simu na mamlaka ya maji kwamba kuna mteja amejiunganishia maji pasipo kufuata utaratibu, na mimi nimefika kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo hili, na kama unavyoona hapa mafundi wanaendelea kuchimba na nimeshuhudia. Asante. Sisi tunatoa ushirikiano na ndio maana umeona mamlaka wameniita na mimi niko hapa nimeshuhudia na nimeshuhudia mteja amejiunganishia maji pasipo kufuata utaratibu. Sisi huwa pia tunafanya utaratibu wa kuangalia sehemu ambapo wana visima vya maji, na pia tulifika eneo hili hapa katika kukagua na tukupata ushirikiano kwamba kuna kisima au ambapo.